Mambo vipi? Mimi naitwa Shehani Mzaina. Kwa mara nyingine tena ni kukaribisha Toka Zamani TV. Kama ndio mara kwanza kabisa unajiunga nasi, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za mambo mapya ambayo tunakuwekea hapa Toka Zamani TV. Na leo bila kupoteza wakati, leo niko na moja kati ya deal ambazo bila shaka zitakuwa nzuri na muhimu kwa ajili ya kwako, na hii sio nyingine. Leo mimi nakuelekeza kuhusu namna ambayo unaweza kutengeneza pesa mtandaoni wakati ukiwa unaendelea kufanya shughuli zako nyingine. Yes, ndio. Inawezekana ukawa wewe ni dereva na wakati unaendesha gari unapiga deal nyingine, huku kuna namna ambayo wewe unatengeneza pesa. Inawezekana ukawa wewe mwalimu darasani unafundisha huku unaendelea kupiga pesa upande mwingine. Hapa simu yako ndio mtaji mkubwa kabisa ambao tutakwenda kuzungumza kwa urefu na mapana yake. Bila kupoteza wakati, moja kwa moja ni kukaribishe uijue CoinPocket Wallet. Hii ni blockchain investment product ambayo yenyewe kazi yake kubwa inatumia robots kukutengenezea pesa. Hapa ngoja tuweke sawa kidogo. Inatumia robots kukutengenezea pesa kwa sababu ili ufanye biashara ya kununua na kuuza coin mtandaoni unatakiwa uwe unaifuatilia hiyo biashara, lakini pia ujue wakati gani unanunua, wakati gani unauza pia. Na hiki ni kipengele ambacho watu wengi hawataki kupoteza muda kukifanya, na ndio maana nimekwambia leo nakuletea mkombozi ambaye ni CoinPocket Wallet. Yeye anachokifanya yeye ni huyo robot ambayo yupo kwenye app, yeye ananunua wakati gharama ya coin iko chini na anauza wakati gharama ya coin ipo juu, wakati wewe unaendelea kufanya shughuli zako huku unaendelea kupiga mkwanja. Na bila kupoteza wakati, moja kwa moja twende kwenye namna ambayo hii CoinPocket Wallet inafanya kazi. Bila kupoteza wakati, twende sasa tuone namna gani unaweza kudownload app ya CoinPocket na kuinstall kwenye simu yako na kuanza kuitumia kufanya transaction mbalimbali na ili uweze kupata faida kupitia app hii ya CoinPocket. Moja kwa moja tunaenda kwenye official website ya CoinPocket kama unavyoiona hii hapa kwenye simu yako. Utakachokifanya wewe utabonyeza aina ya app ambayo unaitumia. Kwangu mimi ni Android, kwa hiyo nitakwenda Play Store ili niweze kuidownload. Na click Play Store inanipeleka moja kwa moja mpaka kwenye Play Store na install, na baada ya kuinstall utapata sura kama hii hapo, ujue tayari umekwisha kuinstall app yako kwenye simu yako. Baada ya kuinstall sasa, kinachofuata nitaifungua ili niweze kufanya registration, nijiunge na app hii kwa mara ya kwanza kabisa. Haya, naifungua app yangu ya CoinPocket kama unavyoona hapo. Moja kwa moja kinachofuata utapata kurasa mbili. Kutakuwa na kurasa ya ku join pamoja na ku login. Sasa kwa kuwa mimi ni mara ya kwanza kabisa najiunga na, kwa hiyo mimi nitaclick kwenye register user. Hapo nitachagua code number ya nchi ambayo mimi naitoka. Kwa kuwa mimi ni Tanzania itakuwa ni 255. Naiweka hapo, nitaandika namba yangu ya simu kama hivyo tena. Sawa sawa. Alafu nita paste invitation code. Hii invitation code ni kama ya kwangu ambayo unaiona hapo pembeni. Kwa hiyo baada ya kuandika invitation code, message itakwenda moja kwa moja kwenye simu yangu ikiniletea code za kuweza kuweka kwa ajili ya kuingia. Kwa kuwa mimi nimeturn automatic fill in ya password, kwa hiyo ndio maana nikiclick tu moja kwa moja password inatokea. Lakini kama hujafanya hivyo, basi utaiandika password yako ambayo umeona kwenye message na moja kwa moja utakuwa umeingia kwenye app na utakuwa tayari umekwisha kujisajili kwenye CoinPocket app. Kama hivyo ambavyo unaiona, simple, rahisi kabisa, haraka kabisa, utakuwa tayari umekwisha kujisajili. Na ukishafika hapo utakuja huku, utaona kuna sarafu mbalimbali. Pana USD, pana USDT, pana BTC, pana ETH, pana DOT, pana LTC. Lakini sisi tutadili na hii hapa USDT. Kwa nini USDT? Ni kwa sababu USDT ni coin ambayo ina value kubwa, lakini hata faida yake pia ni kubwa. Kwa mfano nikikurudisha hapa nyuma kwenye USD, utaona USD ukiinvest siku moja utapata faida ya asilimia 15 ya kile ambacho umewekeza. Lakini kwenye ukiinvest siku 15 utapata asilimia 25 ya kile ambacho umewekeza. Ukiinvest siku 30 utapata asilimia 35 ya kile ambacho umewekeza. Ukiinvest siku 45 utapata asilimia 45 ya kile ambacho umewekeza. Lakini sasa tukienda kwenye USDT sasa, ukienda kwenye USDT utaona siku moja utapata asilimia 30 ya kile ambacho umewekeza. Siku 15 asilimia 45, siku 30 asilimia 60, siku 45 utapata asilimia 75, wakati siku 60 utapata asilimia 90. Au vipi bwana? Kwa sisi tutawekeza kwenye coin ambayo inaonekana kuwa na faida zaidi sokoni.
Sawa. Na bila kupoteza wakati, twende tuone namna gani unaweza kuweka hela kwenye CoinPocket Wallet. Hii utatumia wallet yote ambayo unaitumia kuwekeza pesa kwenye CoinPocket Wallet. Unawekaje pesa? Mimi natumia Binance. Kwa hiyo tutakwenda moja kwa moja kwenye app ya Binance kwa sababu mimi nisha install. Kwa hiyo wewe kama ni mara kwanza kabisa utaenda Play Store, utaandika Binance, utainstall kwenye simu yako. Baada hapo utaifungua hiyo kwa ajili ya kuwekeza pesa. Sasa mimi natoa pesa kutoka kwenye Binance naipeleka wapi? Kwenye CoinPocket ili niweze kufanya transaction. Sasa siwezi kufanya hili zoezi bila kuchukua link, tuseme code ambazo nitaziingiza kwenye Binance ambazo zitafanya pesa yangu itoke huku iende kule kwenye CoinPocket Wallet. Coin ambayo sisi tutadili nayo kwa kiasi kikubwa sana ni USDT. Hii ndio coin ambayo tutakwenda kudili nayo, na kwa sababu yenyewe value yake ni kubwa kama nilivyokuonesha pale mwanzo, utaona kwamba yenyewe ina thamani kubwa sana kwenye investment hiyo ya siku 15, siku 30, 45 au siku 60. Sawa. Na sasa moja kwa moja tuangalie namna ambayo tunaweza kudeposit, kuweka pesa kwenye e-wallet yetu, alafu ndipo tumtume robot sasa afanye biashara kwa niaba yetu sisi. Na kama unavyoona salio la akaunti yangu mimi ni 0 USDT na value pia ni sifuri sifuri, kila kitu sifuri kwa sababu sijaweka kitu chochote. Na namna gani mimi naweka pesa? Natumia Binance. Sasa kabla hatujakwenda kwenye Binance, twende kwanza tuone namna gani tunaweza kuchukua, tunaweza kupata code za kufanya pesa ije kwenye CoinPocket. Moja kwa moja tutakwenda kwenye kitufe cha recharge. Sawa? Ukisha click recharge itataka uset password kwanza. Kwanza itakutumia verification code kwamba kuverify ni wewe ambao unataka ku recharge. Baada ya hapo sasa utatengeneza password. Hii ni transaction password. Kila utakapokuwa unafanya transaction utakuwa unaweka hii password ili uweze kufanya transaction mbalimbali kutoka kwenye app yako. Utaweka password yako. Baada ya kumaliza kuweka password yako utaingia kwenye sehemu ya kurecharge. Na sisi tuna recharge USDT na kwenye currency tutatumia TRC20. Hii ndio currency ambayo sisi tutatumia. Tutaweka amount. Kwa kuanzia tutaweka, tuseme tutaweka 10. Tutaweka 10, sio 10 USDT. Sawa eh? Baada ya kuweka hiyo 10 tuta confirm. Tukiconfirm tutaletewa kodi hapa ambayo 10 USDT itatupa kodi hapa. Hii kodi ndio ambayo itafanya pesa iingie kwenye akaunti yetu ya CoinPocket Wallet. Sawa? Kwa hiyo tayari kwa sababu tushamaliza, nitabonyeza complete deposit. Wakati huo nimecopy hii kodi yangu, au kama hapo ambao unataka kutumia ku deposit unaweza ku scan QR code, unaweza ku scan. Sasa kwa mimi natumia simu hiyo hiyo, siwezi ku scan QR wakati huo na itumia hiyo simu. Kwa hiyo ninachokifanya na copy link is code kwa ajili ya kuweka pesa kwenye CoinPocket Wallet yetu. Mara baada ya kukopi naenda moja kwa moja sasa kwenye app yangu ya Binance. Sawa eh? Naifungua app. Nikifika huku sasa, nitakachokifanya huku sasa nita withdraw. Nitatoa huku ili iende kule. Kama unavyoona current balance yangu ni kama dola 39.96, ni around kama dola 40 hivi. Sasa nataka mimi nitoe huku ili nipeleke kule. Nitaenda kwenye withdraw na nitaenda kwenye crypto, alafu nitachagua USDT. Sawa eh? Baada hapo sasa nita paste ile kodi yangu ambayo nilitoka nayo kule kutoka kwenye CoinPocket Wallet. Nitaileta huku kwa ajili ya kuipaste ili niweze kuwithdraw pesa. Nitaipaste hapa. Long hivyo paste, nisha paste tayari. Baada ya hapo nitaselect coin kama vile ni TRC20 hiyo hapo hiyo, na itakuonyesha kwamba value yake ipoje kwenye market. Nitaselect hapo, alafu nitaandika amount sasa kiasi ambacho nataka kukitoa. Minimum ni 10. Kwa hiyo nitaandika hapa 10 USDTs. Sawa eh? Baada ya kuandika 10 USDT, nikishamaliza itakuja option ya withdraw sasa. Nikishamaliza hapo nikibonyeza zangu withdraw, Nikishabonyeza withdraw itaniambia hapo kama bana unatoa 9 USDT kwa sababu kule zitakwenda 9 sawa na dola 8.99, around dola 9 au vipi? Hiyo address yake ni hiyo, kila kitu hiyo, taarifa zote kuhusiana na transaction ambayo nataka nifanye ni hiyo. Kutakuwa na verification kidogo hapo, ta skip verification kwa sababu ni kitu ambacho huenda nachoulizwa mimi na unachoulizwa ni tofauti. Baada ya kukamilisha verifications hapa kila kitu, itakuja option ya kufanya confirmation, ambapo sasa Binance hapa itanitumia mimi, itanitumia code, yaani itanipa option ya kuchukua code kwa ajili ya ku confirm kama ni mimi ambaye ndo nafanya transaction. Kwa hiyo kwa kuanzia kwa tutaanza na namba ya simu, namba yangu ya simu kwa sababu iko hapo, na kubali tu kwamba watume password. Ndani ya sekunde chache password itakuwa tayari ishatumwa na ipaste hapo. Sema applies, nitaenda pia kwenye sehemu ya email ambapo napo nitajaza code kama ifuatavyo. Nitatuma code kwenye email yangu, email itapokea code, code ile nitaicopy na kuja kupaste hapa. Tayari itaniambia kwamba withdraw processing kwa sababu tayari nishakamilisha. Kwa nasubiri Binance wafanye hiyo transaction nikute pesa yangu kwenye CoinPocket wallet. Sawa? Haya, tunasubiri baada ya muda. Tuna refresh tuone kiasi kama pesa imeshafanikiwa kutoka na vitu kama hivyo. Tukicheki huko bado haijafika, kwa tunaendelea kusubiri, tutavuta subira kidogo. Baadaye yes, nimepata confirmation message kutoka kwenye email ya kwamba transaction yangu imekamilika, na ukicheck balance huku tayari ni dola 29.98 kwa sababu tayari kiasi kile cha pesa ambacho kilikuwepo mwanzo tayari kishakwisha pungua. Kwa hiyo bila shaka itakuwa imefanikiwa. Kwa hiyo moja kwa moja naenda zangu kwenye app yangu. Nikifika kwenye app ya CoinPocket huku, tayari nakuta mpunga wangu umekwisha kuingia. USDT zangu tayari zipo huku. Yes, nikicheki balance hapa nakuta balance yangu ni USDT 9. Tayari nina balance kwenye akaunti yangu ya CoinPocket. Kwa hiyo sasa hivi naweza kumtuma robot afanye kazi kwa niaba yangu, kwa maana sasa hivi ninaweza kutengeneza pesa kutoka kwenye hii app. Sawa, nafanyaje sasa? Nafanyaje sasa kuanza kufanya trading? Ili nikuelekeze namna gani naweza kufanya trading. Tayari nishaweka pesa kwenye CoinPocket wallet yangu, nimesha recharge. Tayari nina salio ambao unaweza kufanya transaction mbalimbali. Sasa swali ni namna gani nafanya transaction? Majibu yote yatapatikana kwenye video ijayo, lakini nikukumbusha usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili unapata notification. Video ijayo nitakuelekeza namna gani sasa unaweza kuanza kufanya trading. Stay tuned. Hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza tu ya kuonesha namna gani unaweza kuingiza pesa kutoka kwenye kupokea pesa kwenye CoinPocket wallet. Baadaye kwenye video ijayo nitakuonesha namna ya kufanya trade na namna gani unaweza kutoa pesa kutoka kwenye CoinPocket wallet yako kupeleka kwenye Binance kwa ajili ya kutoa kwa ajili ya matumizi yako mengine wakati ushatengeneza faida yako. Mimi naitwa Shehani Mzee na hii ni TOKAZAMANI TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Usisahau kuandika comment yako hapo chini, lakini kama wewe ndio utakuwa mara ya kwanza kabisa una install app yako ya CoinPocket, invitation code yangu mimi ni hii ambayo unaiona hapo pembeni. Utaiandika hiyo ili uweze kuwa registered kwenye CoinPocket wallet. Pia nitakuelekeza namna gani unaweza kutuma invitation code na vitu kama hivyo. Kikubwa endelea kubaki na sisi, alafu kila kitu utakipata kutokea hapa hapa TOKAZAMANI TV. Tengeneza pesa kidigitali wakati huo unaendelea na shughuli zako nyingine.